Mtazamaji wa Manara TV, unachokitazama hapo ni mashabiki na wanachama wa Young Africans wakisherekea, wakifurahia kwa kile ambacho kimetokea. Kumbuka hapa ni nyumbani kwa Mr. CEO Manara mwenyewe, Haji Manara, na wanafurahia ushindi ugenini, ushindi muhimu sana leo Young Africans akipata ugenini nchini Mauritania dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Hakika imekuwa nzuri sana, hakika imekuwa raha sana, kwani kila mmoja alikuwa haamini pengine ingejitokeza hali hiyo, lakini nasema mpira, mchezo wa soka ni mchezo wa ajabu sana, mchezo wa soka ni wa matukio ya ajabu sana, na Mr. CEO mwenyewe Haji Manara akisherekea na Dakota de la Vida. Matokeo haya, matokeo ya ajabu mno, matokeo ambayo wanayanga wengi walikuwa wakiyasubiria hii leo. Huwezi kuamini, lakini ndicho ambacho kimejitokeza. Usiyemtarajia amefaa, usiyemtarajia amefaa. Ugenini unaondoka na alama tatu muhimu. Hakika huwezi. Ni Bugatti, imeandikwa Bugatti nyuma, imeandikwa Bugatti nyuma, na akigonga kwa mikono yake kwenye gari hilo. Ni hakika furaha ambayo imezidi kifani, na anashindwa kuzungumza chochote Manara, na sisi tunamwacha furahie. Hakika ni kitu ambacho kilikuwa hakitazamiwi na watu wengi, lakini ndicho ambacho kimetokea nyumbani hapa kwa Haji Manara. Tuache kwanza watu wafurahie, kwa sababu wanasema furaha huwezi kuizuia. Matokeo muhimu kiukweli, goli 1-0 kwenye goli kwenye timu ambayo ilikuwa ngumu sana kusema ukweli, timu ya Al Hilal ya Sudani, timu ngumu sana, lakini watu wameshinda. Sikia basi, ngoja tuzungumze tupate maoni. Mr. CEO Manara, hongera sana.
Alhamdulillah.
Ndio. Huwezi kuzungumza?
Alhamdulillah. Acha kwanza.
Ameshindwa kuzungumza, anasema acha kwanza. Imekuwa ngumu, lakini tunao wengine. Dakota, kama ulitabiri mwanzo tulipozungumza umesema itakuwa rahisi na utashinda. Mmeshinda, hongera sana.
Nashukuru sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nguvu ya kumaliza mchezo salama, na pia tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi kupata matokeo kama haya. Hakika mchezo ulikuwa wa pressure. Wewe kama umeona kuna wakati tulikuwa tunavutana, wametuvuta, tumevutana, lakini muda mwingi walikuwa wanatuvuta kwetu. Basi kipindi hicho hali ilikuwa sio nzuri katika nafsi zetu, lakini yote kwa yote Mungu mkubwa, tumeshinda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea mbele, tunamsubiri Mwarabu nyumbani tumalizane naye.
Moja ya wapambanaji wakubwa sana kwenye timu ya Yanga ni wewe Dakota, lakini pia umekuwa ukisafiri na Yanga hata nchini Kongo pia ulikwenda. Leo imekuwa ngumu, umeitazama Yanga ukiwa nyumbani tena kwa Mr. CEO Haji Manara. Kwako unaielezeaje?
Anaelezea kwamba ni furaha na nashukuru sana Bwana Haji kutualika hapa nyumbani kwake sote kwa pamoja kuja kutizama mpira. Sasa tumefurahi. Hebu waza kwa wingi wetu na mapenzi tuliokuwa nayo sisi sote hapa kupitia group letu la Yanga Celebrities, tumekuja hapa kuangalia mpira na tumeshinda. Tungefungwa kwa kweli ingeumiza sana, lakini yote kwa yote Mungu mkubwa, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kupata ushindi siku ya leo.
Tofauti ya alama moja na MC Alger ndio mechi ambayo mnakuja kuimaliza hapa Benjamin Mkapa. Itakuwa mechi aina gani?
Na niseme tu wazi, itakuwa mechi moja ngumu sana kwa sababu ni mechi ambayo inaamua sisi tunaelekea wapi. Kwa hiyo sio mechi ndogo. Kwa hiyo kuanzia sasa, wananchi wote, mashabiki wote wa Yanga tuungane, tuongeze sala na wachezaji wetu pia wao wanafahamu kitu gani ambacho wanatakiwa kuja kukifanya. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana, na hapa hapa nitumie nafasi hii, wananchi tunatakiwa siku ya hiyo mechi tujitokeze kwa wingi sana, kwa sababu tutakapojitokeza kwa wingi tutaongeza morali kwa timu yetu kuweza kupata matokeo. Yaani kifupi ni kwamba mechi na MC Alger ni kama vile tunaenda kucheza fainali. Yaani ni mechi ambayo inaenda kuamua sisi tunaelekea wapi. Kwa hiyo ni lazima tujitoe kwa nguvu na ari na kila kitu.
Asante, hongera pia.
Nashukuru sana.
Naam.
Furaha bado ikiwa inaendelea hapa na tunazungumza moja moja. Tulitaka kuzungumza na Haji mwenyewe atuambie imekuwaje, lakini amesema hapana, ameshindwa kujizuia na ameshindwa kabisa kuongea kwa heshima. Lakini pia tunaye mzazi pia, baba yuko hapa, tulizungumza naye na alituambia itakuwa mechi ngumu, lakini matokeo yatapatikana. Maneno yake pengine yameleta dua njema na Yanga wameshinda. Tupate kidogo kama anaweza kuzungumza, maoni yake ni hapi. Heshima yako kwanza mzee, lakini pia hongera kwa matokeo.
Hongera kwa matokeo ya timu zote mbili, matokeo ya Simba na matokeo ya Yanga, yote tunastahili kujipongeza.
Dua yako kubwa ilikuwa ni mechi zote mbili na leo imetokea hivyo. Simba akipata sare lakini Yanga imeshinda.
Simba imepata sare, lakini sare ambayo imeleta ushindi mkubwa. Wamesha qualify. Yanga imeshinda leo, lakini ni kwamba tunahitaji tushinde tena mechi inayokuja. Kwa hiyo yote ni hongera na yote ni nzuri sana kwetu sisi.
Ndio. Sawa, umeanza na Simba. Ubora wa Simba leo ulikuwa wapi ukapata sare lakini ukamalizia na Yanga pia?
Simba leo walikwenda kufight kwa nguvu zote. Wametafuta goli la kusawazisha kwa nguvu nyingi sana na imepatikana, na baada ya hapo wakajua sasa hatuna haja kutafuta goli lingine, inatosha. Kwa hiyo nafikiri tactically walifanya jambo zuri sana, limeleta hadhi na heshima katika nchi yetu. Inaonekana hata tukiwa mbali tunaweza kufanya vizuri. Simba amethibitisha, na usiku huu Yanga amethibitisha. Bwana, wale walitufunga hapa tumekwenda kuwafunga kwao tena. Bwana, na hili mimi nilikuwa najua mechi zote mbili tulistahili tuwafunge wale, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa sana ya mchezo tulikuwa tuna dominate katika mechi ya kwanza. Afadhali hii mechi kidogo tumeshare nusu kwa nusu kwa baadhi ya muda, lakini technically Yanga walikuwa juu sana. Hii ina maana ni kwamba tayari tuna uhakika wa kwamba kama watacheza kama hivi Yanga hata mechi inayokuja na Algeria, bila shaka tutashinda.
Ulimsifia sana Aucho na leo amecheza. Pengine kile ambacho umekisifia ndio ambacho amekionyesha leo.
Aucho amekionyesha leo vizuri sana, na mimi naamini tu kama laiti kama kocha angebaini kumweka Chama mbele mapema sana, tungewafunga goli nyingi sana, lakini naona kidogo hakubaini hilo jambo. Hakukuwa na sababu ya muda wote huu kumchezesha Dube wakati tumeona kabisa manake tumekosa magoli mengi kwa sababu za kutokuwa uangalifu.
Sasa mechi dhidi ya MC Alger pia itakuwa mechi aina gani baada ya leo kushinda ugenini?
Sasa hivi MC Algeria huko walipo wanajiandaa kwa nguvu zote, manake wao ni mechi ya kufa na kupona. Kiakili ni kwamba tayari washajua kama wakifungwa watakuwa wametoka, kwa hiyo wanajiandaa sana. Na sisi hapa tuwe tayari kuwa kama lazima tushinde mechi yetu ya nyumbani. Tuangalie kwanza tuna watu gani walioumia, tuangalie manake bwana tatizo la nchi za Kiarabu tunavyolijua wakiwa huko inakuwa vipi, tutakabiliana vipi. Lakini mimi naamini kabisa hata hiyo mechi hiyo itakayokuja Yanga itashinda tena.
Neno lako la mwisho kwa wanachama na mashabiki wa Yanga wote kwa ujumla na uongozi pia.
Mimi neno langu ya mwisho kwa viongozi wetu wote, sio wa Yanga peke yake, mpaka wa Simba ni viongozi wetu, ni kwamba hii hali tuichukulie tuna ushindani, lakini ushindani huu ni pale tunapokuwa nyumbani kwa ajili kwa faida tu ya kutaniana na kufanya maskhara, lakini tunapokuwa tunaelekesha nchi hii, kitu cha kwanza ni nchi kwanza. Yanga na Simba wote lazima tulitambue hili, na mtu ukimuona anataka kuwa hayupo huko, ujue huyo hajui maana Yanga na Simba.
Nikushukuru pia, lakini pia hongera pia tena.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Nashukuru, asante sana.
Naam, ni mzee Sunday Manara akipongeza timu zetu za Tanzania. Simba ilianza kupata sare ugenini 1-1, lakini Yanga nao pia wameshinda hapa goli 1-0 dhidi ya timu ngumu Al Hilal ya Sudan na kutengeneza sasa matumaini ya kwenda mbele kwa maana ya hatua ya robo finali. Tusubiri kuona nini ambacho kinatokea katika mchezo unaofuata. Bado tuko sana hapa na tukiendelea kuzungumza kati ya watu mmoja mmoja ambao wametokeza hapa. Asante.